Niambia.
Kama nilivyokuambia msikimu kule kwenye simu.
Uliniambia nini? Huwezi kujielezea?
Ah, yani tuliongea kule kwenye WhatsApp tulikuwa.
Tu, WhatsApp unaweza kuongea lakini huku huwezi kuongea eti?
Ah, basi.
Jielezee. Kai.
Ah, basi ngoja niongee basi.
Ehe.
Mimi sikimu, yani kiukweli mimi hapa. Mimi nakupenda sana. Na natangia siku ya kwanza nakuona misikimu.
Hiyo ni amri ya Mungu.
Moyo wangu uliumia sana.
Uliumia eh?
Wewe ndio chaguo la moyo wangu.
Wewe ndo chaguo la una hela? Tangu lini? Mimi huyu.
Kwa nini siwezekani?
Jiangalie kwanza. Unaweza kunimiliki?
Kwa nini siwe na uwezo huo? Mimi mbona mwanaume?
Una 40,000 hapo naweza nikaenda kusuka. 40,000 tu, ndogo tu hiyo.
Hapana, 10,000.
Sasa hivi.
Na 10,000.
Na 10,000. Kwa heshima na mimi.
Dada.
Hey, mambo dogo langu.
Safi, kumbe upo hapa?
Hey, niko hapa.
Huyu jamaa anaonekana amelia sana.
Wewe amelia nini?
Ah, ila sema huyu zile buti zote hizo za shule. Ah, huwezi kuwa naye.
Mimi nikikwambia mdogo wangu siwezi kuwa naye huyu, hana hela, hana lolote.
Ndio maana nakukubali na huwezi kuwa na watu kama hao.
Atanipeleka.
Koti hiyo.
Ananipeleka wapi?
Eh, muone mabuti yake haya.
Hapa dogo.
Viatu vyenyewe vya shule. Nini?
Nitakuja kumzingua.
Wee! Umpige mdogo wangu. Nikukatae utake kumpiga mdogo wangu.
Kwa kama mturani muangalie tu.
Hey! Kwani uongo?
Dada, twende nyumbani tutapigwa hapa.
Na nitazingua wote.
Subiri.
Napoelekea nitawazingua wote.
Tutapigwa, twende.
Kwa nguvu gani unazomiliki?
Jitu lenyewe kwanza libaya, nilikuwa nimeenda nikusaidie.
Eh, wapi wewe?